Ahsanu minka lam tara qattu aini wa afdalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an an kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammad ya qala wa ya khayra al-wara man atayta ila al-hayati mubashshira وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا. إن ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Nakumbuka hadithi ya Mtume alipotufundisha anzilu nnasa manazilahum, kila mmoja na cheo alichokuwa nacho na wadhifa aliyopewa na nafasi aliyokuwa nayo katika jamii. Katika kikao hiki nimeizingatia mno, lakini leo tumefurahi tunavyofurahi kila siku kumfurahikia Bwana Mtume. Huenda nasi siku ya Kiyama akituona akatufurahikia kama tunavyomfurahikia. Ikhwata al-iman, hapa tumeambiwa katika moja miongoni mwa mambo yanayohitajika katika vikao hivi ni kuzidisha mapenzi kati yetu. Tupendaneni, kwa sababu kupenda ndiyo dini. Hali dinu ila alhubbu walbughdhu, dini si chochote, ni kupenda na kuchukia. An tuhibbu ma yuhibbu Allah wa takrahu ma yakrahuhu Allah, ni kupenda anachokipenda Allah na kuchukia kile alichokichukia. Ndio dini. Dini nzima iko kwenye kupenda. Na ndio maana akasema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin ila akhir alaya. Hakusema kitu chochote baada ya kwamba mkiwa hamtofuata vile ninavyotaka nitakuondoeni, niwalete watu wengine ambao watakuwa wanampenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawapenda. Hakusema nitawaleta ambao wanafanya ibada moja, mbili, tatu, nne, la, kataja mapenzi kwanza, kwa sababu kupenda ndiyo msukumo wa kukusukuma wewe kufanya kitu chochote kingine. Lakini kama hakuna kupenda, mambo mengine yote yatakuwa hayendi yanavyotakiwa. Na ndio maana Mtume akasema la yu'minu ahadukum hatta akuna, mimi Muhammad natoa bayana kwamba yeyote miongoni mwenu hatakuwa na imani ya kweli mpaka mimi niwe ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, nipendeze zaidi katika moyo wake, awe ananipenda mimi zaidi kuliko mtu yoyote mwingine. Kwa hiyo tumpendeni Mtume. Lakini vitu ambavyo vina tafsiri zaidi ile hijra ya kwenda kwa Mtume, min maani alhijrati ila rasulillah, wanasema ni vitu vitatu: maarifatuhu wa mahabbatuhu wa tibau. Ikiwa unataka kujua maana ya kuhama kwa Mtume, kwanza ni kumjua Mtume. Na vikao hivi ni hususan kwa ajili ya watu kumtambua mtume wao. Ndio maana hii sira iliyosomwa hapa na saba yake mpaka kwa Ibrahim, na hii milango ni mingi, lakini kwa mukhtasari tu tunawasomea hivi watoto wetu na nafsi zetu na sisi wenyewe kwa ajili ya kumjua mtume, tusije siku ya kiyama tukawaambia am lam yaarifu rasulahum. Hii wataambiwa makafiri, kwani hawa hawakumjua mtume wao, fahum lahu munkirun. Sasa sisi tusiingie huko, tumjue kwanza mtume wetu. Na tutamjuaje? Min khilali siratihi. Hii sira yake ndio ya kukutambulisha wewe. Mimi nilikuwa mwalimu katika sehemu skuli fulani, nilikuwa nasomesha darasani. Siku moja nimeingia darasani, nimekuta mwanafunzi ameandika first 11 ya Liverpool kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye ukuta, tena mpaka wale maq'adul budala, wale sub wale wote. Alafu kama utamuuliza huyo, anajua baada ya kutolewa huyu ataingia huyu, baada ya huyu ataingia huyu. Anamjua goalkeeper girlfriend wake ni nani na mshahara analipwa kiasi gani kwa wiki.
Na usishangae baada ya hisa pale skuli ukasema tunamnunua yule season ijayo tunamnunua, na yeye yumo katika ile kamati ya wana wa Liverpool. Lakini muulize mtume wake na baba yake na mama yake na nasaba yake tukufu kama ilivyosomwa hapa, la yaarifu an nabiyihi shay'a. Kwa hiyo tumjue kwanza mtume wetu Muhammad, na kupitia vikao hivi tutamjua sana bwana mtume Muhammad. Alafu ukishamjua bwana mtume, mahabbatuhu, sasa umpende. Sasa unavyoelezewa zile nafahat na mambo yake mtume, mtu yoyote ukielezwa mambo yake unampenda. Ukielezwa alivyo, ukielezwa tabia zake na tabia zake hapa tu utampenda tu. Huyo ndiye mtume Muhammad. Sasa ukishampenda sasa mfuate. Mambo matatu haya: maarifatuhu, mahabbatuhu wa mutabaatuhu au tibauhu, kumfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa ya bwana mtume ili tupendane zaidi ni mwenye uzito aondolewe uzito wake. Katika yale mambo aliyomsifu nayo Bibi Khadija kumsifu mtume, alipokuja akamwambia khiftu ala nafsi zammiluni zammiluni, akamwambia wallahi la yukhzika Allahu abadan innaka la tasilu rahim wa tahmilu alkal innaka tuqri ad-dayf wa tu'inu ala nawaib alhaq. Tasilu rahim, haya ndiyo mambo. Tahmilu alkal, watu waliokuwa na uzito unaondoa uzito wao. Jamanini, tuondoleane uzito. Mfanye biashara ambaye unafanya biashara na wenzako, umemwona mtu fulani amedrop katika mabiashara yake na una madeni unamdai, sio anapita na pake, madeni yako utalipa lini we bwana we? Mtaa mzima unajua kama yule bwana mwenzako anaumwa siku hizi, ana stress na umwe, mwisho atalipa madeni yako. Wana atakufa huyu na afe, lakini watoto wake watalipa madeni yake. Mwisho ashakufa, bwana alikuwa anamdai lakini nimemsamehe. Kumbe lile deni lako ndo limemuua. Ungemsamehe mapema pale angejifariji. Sasa tuondoleane. Mtume katika hadithi ya Imam Muslim anasema Rasulullah, inna rajulan mimman kana qablakum husiba falam yujadu minhu shay'un. Kuna mtu miongoni mwenu waliopita, husiba, alihesabiwa na Allah, falam yujadu lahu shay'a au falam yajid Allahu lahu shay'a, hakupata kitu Mwenyezi Mungu kwake. Sema illa annahu kana yukhalitu nnas, jambo alilopatikana nalo alikuwa mtu wa watu, akiishi na watu vizuri. Wakana musiran, na alikuwa na uwezo kidogo. Wakana ya'muru ghilmanahu, na alikuwa akiwaamrisha vijana wake katika biashara. Wayaqulu lahum, akiwaambia in jaa mu'sirun fatajawazu an, akija mtu kidogo amezidiwa, muondoleeni mzigo wa madeni, msameheni madeni yake. La'alla Allaha yatajawazu anna yawma alqiyama, ili na sisi Mungu akatuondolee mizigo ya kwetu siku ya Kiyama. Mashaallah, mashaallah. Sheikh Khalid mambo yake ni makubwa haya yote kwa ajili ya kumpenda Bwana Mtume. Haya tumpendeni, haya wetu nabii, tumpendeni. Asante kutuza katika wetu nabii.